بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tutaangalia katika kauli yake na kusema wadalilu arraghbatin wa rahbatin wal khushu', dalili ya raghban na rahban na khushu'. Yani raghbatan ni kupenda, kupendelea kitu, wa rahbatan na kuogopa kitu kama kukikimbia, wal khushu' ni kunyenyekea. Kwa hiyo dalili kwamba hizi zote ni ibada, ndio dalili yake iko hapa. Kabla sijasoma dalili, napenda kukumbusha kwamba hivi katika usiku tuliokuwepo tunaamkia katika siku ya Arafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa saumu yaum Arafa, akasema ahsibu annahu tukaffiru, ahsibu ala Allahi tukaffiru sanatu alladhi qablaha wallati ba'daha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yani nategemea kwa Allah kwamba itafuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake, yani mwaka baada ya hii siku ya Arafa. Funga ya siku hiyo, mtu atakayefunga na akifunga, tunakuwa tunashirikiana na ndugu zetu ambao wapo katika viwanja vya Arafa kesho insha Allah, sio Ijumaa, ni Alhamis. Hadha napenda kutanabahisha hilo tu. Anasema wadalilu raghbatan wa rahbatan wal khushu'u ni qawluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema innahum kanu yusari'una fil khairat, haika yao hawa walikuwa wanafanya haraka kuendea mambo ya kheri, wayad'unana raghbatan wa rahba, na wanatuomba sisi kwa raghbatan wa rahban, kwa mapenzi ya kupenda yale neema zilizokuwepo na rehema za kwetu sisi, wa rahbatan na kuogopa, kuhofu, kuogopa yani kuhofu ya adhabu yetu, iqabu ya Allah. Anasema wakanu lana, na walikuwa hao kwetu sisi khashiina, ni wanyenyekevu. Hapo alikuwa akizungumza Nabii Yahya wakati huo aliposema aslahna lahu zawjahu, na tulimtengezea mkewe, tulimtengeneza akaweza kupata kushika mimba na kuzaa. Na akasema innahum kanu yusari'una fil khairati, walikuwa wao wanakufanya haraka kuyaendea mambo ya khairati kuyafanya. Wayad'unana raghaban wa rahban, na wanatuomba sisi kwa raghaban, yani kwa mapenzi, wa rahban, na kwa hofu, kwa hofu adhabu sisi tukawadhibu, na kupenda rehma zetu manake na fadhila zetu kwa wazipate wao. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye wanyenyekevu. Sura Al-Anbiya ya 90. Wa dalilu al-khashya, na dalili ya khashya qawluhu ta'ala fala takhshawhum, yani msiwaogope wao tena, wakhshawni, na niogopeni mimi. Sura Al-Baqara. Hizi ni dalili ya kuonesha kwamba ni raghba na rahba na al-khushu' pamoja na khushu', vyote hivi ni ibada. Pia na khashya kwamba ni ibada, vyote hivyo, na tumesoma kule, vyote hivyo ni katika ibada alivyotaja msanifu mtunzi wa kitabu. Anasema qauluhu raghbatan, katika sharh anasema Sheikh Uthaymeen, qauluhu, kauli yake sema wa rahbatan, yani raghbatan ni khawfun almuthmiru lirahbi, rahba sio raghba, rahbatan na lo, hapana, rahbatan, raghbatan, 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 afwan, ndiyo ilivyo hapo, raghbatan. Wa qawluhu raghbatan, kauli yake raghbatan, yani mahabbata alwusuli ila shay'in almahbub, yani mapenzi mambo ambayo ya kukifikia kitu ambacho unachokipenda, ni mapenzi ambayo alwusuli yanayokufikisha wewe ila shay'in mahbubun, kukifikia kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo unapomwabudu Allah kwa raghbatan, maana yake unapenda wewe kuyafikia rehma zake na pepo yake Allah na fadhila zake Allah uzifikie. Pia kauluhu rahbatan, na kauli yake rahban, rahba maana yake ni khaufu, hofu ambayo anasema almuthmiru, yenye kuzalisha, lirahbin, kukimbia, min almakhuf, min almukhawif, kutokana na kile kinachoogopewa. Fahiya khawfun maqrunun bi'amalin, kwa hiyo hii rahbatan ni hofu ambayo imeambatanika na kitendo chenyewe, yani hofu imeambatana na pamoja na kukimbia, kuikimbia ile kile unachokiohofu, unachokiogopa. Ndio maana ya rahba. Wal khushu' khushu' ay dhillun watma'innun li'uzmati llah, hii ni kudhalilika Na kuwa na utulivu katika utukufu wa Allah, bihaithu yastaslim liqadaihi, kiasi kwamba mja anajisalimisha kwa Allah kutokana na qadhaa zake, hukumu zake yale aliyohukumu kumpitia yeye, ajisalimisha kwa yale. Hawezi akalalamika kwa nini imenipata hili, yeye ajisalimisha. Likauni alkauni wa shar'i, yani qadhaa zake za kauni na shar'i. Qadhaa za kauni ni matokeo ambayo yanamtokezea kimaumbile tu hivi na yakitokezea kawaida. Wal shar'i, shar'i maana yake qadhaa ya sharia, maana yake hukumu Allah ufanye vile. Kwa hiyo anajisalimisha katika hayo yote. Hii ndio khushu, yani dhulli wa tumanan wa watataman watataminun, na kuwa na tumai, tamaa liudhmati llahi, kuwa na tamaa, tutamin, kutamani manake liazamati llahi, kunajidhalilisha na kuwa na tamaa katika utukufu wa Allah, bihaithu yataslimu liqadaihi, kiasi kwamba mja anajisalimisha kwa hukumu zake, qadhaa zake Allah alizokadhi, alizohukumu zipite, alkauni wa shar'i, za kauni na shar'i, ambazo za kimaumbile ambazo kutokezea tu hizo zinatokezea, na za kisheria ambazo Allah kaziamrisha uzifanye. Pia kauluhu innahum kanu khashiina, mpaka aliposema khashiina, kanu lana khashiin, walikuwa kwetu sisi khashiin, kanu lana khashiin. Aya anasema fi hadhihi alaya alkarima, katika aya hii tukufu, wasafa Allahu taala alkhalsu, amesifia Allah taala alkhilsu min ibadihi, yani pupa waliokuwa nayo waja wake, sio pupa, khilsu yani ile ikhlasi, yani usafi wa nia ambayo min ibadihi waliokuwa katika waja wake, bi annahum yad'una Allah ta'ala, kwa kuwa wao wanamuomba Allah ta'ala raghaban wa rahaban, kwa mapenzi kuyafikia katika rehema zake, wa rahabatan, na kwa kuogopa na kukimbia zile adhabu za Allah na ikabu yake, maa alkhushu', pamoja na unyenyekevu, lahu, kwake Allah tabaraka taala. Wa du'au huna shamilun liduai alibada wa duai almas'ala. Na dua hapa aliposema yaduuna, ni dua hii inakusanya adduau alibada wa duau almas'ala, dua ya kiibada na dua ya kimasala, kama tulivyosoma kule dua ya dua ibada na masala. Tumesoma nini dua ya ibada na masala. Tumesema dua ya ibada ni kumwabudu Allah, yani kufanya amali njema kwa kutegemea kupata radhi na rehma za Allah na fadhila za Allah. Hii ndio ibada. Lakini masala maana unaomba ya Rabbi atini, aghfirli, atini kadha. Hii ndio dua masala. Kwa hiyo hii dua alisema yaduunana raghabatan wa rahba, kwa mapenzi na uhofu. Hii inakusanya addu'a al-ibada wal masala. Fahum yad'una Allah raghabatan fi ma indahu, basi wao wanamuomba Allah kwa kuyatamani na kuyapenda yale ambayo yaliyopo kwa Allah, wa tama'an fi thawabihi, na kwa kutumai thawabu zake, ma'al khushu' ma'al khawf khawfihim, pamoja na hofu yao, min iqabihi, kuogopa adhabu yake Allah, wa athara dhunubihim, na athari ya madhambi yao. Wanaogopa ile athari ya madhambi yao kuja kupata kuadhibiwa kwa sababu ya athari ya madhambi yao. Walmu'minu yanbaghi an yas'a ila Allah ta'ala, na mja mu'min inatakikana kwake yeye an yas'a ila Allah ta'ala, aende akimbilie kwa Allah tabaraka taala, baina alkhawfi warrajaa, kati ya kuwa na hofu na matarajio, yani kuogopa ikabu ya Allah na kutarajia kupata fadhila na rehma za Allah. Wayaghlibu rajaa fi janibi taa, na iwe imeshinda ule matarajio yake yawe juu zaidi kwa upande wa taa, liyanshuta alaiha, ili aweze kuwa na uchangamfu katika ile taa. Wayamalu qubuliha, na awe na mategemeo makubwa ya kukubaliwa kile anachokifanya, taa yake anayoifanya. Wayaghlibu alkhawf idha hum, na vile vile inatakiwa hofu iwe juu Idha hum, wakati wao, bilmaasiya, wanapokuwa katika maasi, wawe zaidi katika hofu pale, kuogopa. Liyahriba minha, ili aweze kukimbia kuikimbia yale maasi. Wayanju min iqabiha, na ili apate kuokoka kutokana na adhabu ya maasi ambayo walikuwa wanafanya pale wakati ule. Kwa hiyo na ghalibu imeshinda hofu pale. Idha hum bil maasiya, wakati wao wanapokuwa katika maasiya, liyahruba minha, ili aweze kukimbia yale maasi, wayanju min iqabiha, na aweze kuokoka kutokana na iqabu, adhabu ya yale maasi. Waqala baadhi ulama, na wamesema baadhi ulama, yaghlibu janibu raja, yani iwe inashinda upande ule wa mategemeo, fi hali almaradhi waja, yani awapendelee zaidi upande wa rajaa, yani upande ule wa kutoa mategemeo katika hali ya maradhi. Kwa janibil khawfi, na unashinda zaidi upande wa hofu, uwe juu zaidi upande wa hofu, fi hali siha, wakati wa siha. Kwa wakati wa siha unaweza kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo pale anatakiwa awe na hofu zaidi, wamesema baadhi ya maulama hivyo. Kwanza wakati wa maradhi awe na matarajio zaidi ya kupata, awe na matarajio zaidi wakati wa maradhi kwamba yeye atapata rehema za Allah na fadhila za Allah atamuondoshea, lakini hali ya maradhi. Lakini wajanibu alkhawfi, upande wa hofu uwe mkubwa zaidi fi hali siha, wakati unapokuwa katika siha na nguvu, pale unatakiwa hofu, upande wa hofu uwe mkubwa zaidi, kwa sababu nguvu zinakupelekea kufanya mambo yote yale, hata maasi kuweza kufanya. Lianna almaridh, kwani maridhi munkasir dhaif, anakuwa mtu ambaye kama aliyevunjika lo katika vile, anakuwa dhaifu sana nafsi ya nafsi yake, nafsi yake dhaifu. Wa asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhu, na huenda ukawa muda wake wa kufa umekaribia. Fayamutu, akafa. Wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, na yeye anakufa hali ya kuwa anafanya dhana yake anafanya mzuri kwa Allah tabaraka taala. Ndio maana akasema wakati wa maradhi awe na matarajio makubwa zaidi kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo hata kama atakufa awe yuhsinu dhanna bi rabbih, awe anafanya dhana yake nzuri kwa Mola wake, anamdhania vizuri, hamdhanii vibaya. Wa fi hali siha, na wakati wa nguvu, unakuwa katika siha sahihi, huumwi. Yakunu nashitan muammalan tulil baqai, wanakuwa katika uchangamfu wake katika matarajio ya tulul baqai, ya kubaki muda mrefu wa baadaye. Fayahmiluhu dhalika, basi hii tamaa hii inayokuwa nayo hapa hii, yahmiluhu, inampelekea yeye hii ala al-asharri, kwenda katika mambo yalikuwa shari zaidi, walbatari, na mambo ya batari ya kujiona. Fayaghlibu janibu alkhawf, basi anatakiwa pale ule upande wa hofu uwe mkubwa zaidi kwake yeye, liyaslima min dhalika, ili asalimike na hayo, kwa sababu ukiwa na hofu huwezi kuingia kuyafanya mambo kama hayo, kwa kuingia katika mashari yalikuwa makubwa na kuwa na batari, kujiona, kufanya kama wewe kujiona, maana yake kujifanya kama wewe ni mtu bora zaidi. Unatakiwa uwe na hofu wakati wa siha kwa sababu hizo. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa hii leo, tutakuja kuendelea kesho katika darsa ijayo. Bado maelezo haya hayajaisha insha Allah taala, tutakuja kumalizia katika darsa inayofuata. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum jami'an.